Mjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki wameamua kuingia kule Mount Kenya East katika ziara zao za kisiasa pamoja na maendeleo. Muda unazidi kuyoyoma na uchaguzi wa mwaka wa 2027 uko karibu, na sasa William Samoei Ruto ni lazima aingie ground, aendelee kuwapanga wananchi, aendelee kuwatengea na kutamatisha mambo ambayo alikuwa amewapromise. Siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto akiwa kule upande wa Meru County ameendelea na ahadi kochokocho, ameendelea kuwapromise wananchi hasa kuhusiana na ujenzi wa ile Nithi Bridge. Na William Samoei Ruto amesema ya kwamba hiyo Nithi Bridge ameweza kutenga ama serikali ya Kenya Kwanza imetenga shilingi bilioni 7 ili iweze kukamilisha ujenzi wa hiyo Nithi Bridge. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanazidi kumkumba William Samoei Ruto kule Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, baada ya ibada ya siku ya leo, William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, tunapozungumza sasa hivi wako ground, wameanza kukutana na wananchi, wameanza ziara zao za kisiasa pamoja na maendeleo. Sasa hivi kama kuna kiongozi ambaye anaonekana kuwa kikwazo kwa William Samoei Ruto kupata kura za Mlima Kenya ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na ndiposa sasa waweze kumdhibiti Rigathi Gachagua, ni mbinu gani ambayo wataitumia? Ni kuleta maendeleo, ni kutumia handouts, ama ni kufanya yale mambo ambayo William Samoei Ruto alikuwa amewapromise wananchi? Leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto akiwa pale ground ameweza kujionea tena ya kwamba sasa hivi mambo yanazidi yakibadilika. Vile ambavyo alipokelewa Mlima Kenya 2022 ni tofauti na vile ambavyo anapokelewa sasa hivi. Wananchi wanaendelea na shughuli zao, unaona tu wao wako pale, na ni wachache ambao wanamshangilia kwa sababu mnajua hizi mikutano za UDA vile ambavyo zinafanya kazi siku hizi. Unaona pesa mingi zinatumika handouts, wananchi wanapewa pesa ili waweze kuhudhuria mikutano. Sio eti wanataka, lakini ni kwa sababu wanapewa pesa. Hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kuhudhuria mkutano ambao anajua atapatiwa pesa. Lakini bila hivyo tumekuwa tukiona vile ambavyo kuna low turnout ya watu kuhudhuria mikutano za UDA ama kuhudhuria mikutano ambayo imeandaliwa na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki wamepokelewa siku ya leo kule upande wa Meru ambako wanaendelea kuzuru maeneo bunge kadhaa jioni ya leo, wakiendelea na ziara zao za kisiasa, kuwapanga wananchi, kuwa promise na kuendelea kusema vile ambavyo watakabiliana na Rigathi Gachagua kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Barabara na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena katika Nithi Bridge. Tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Contractor tayari yuko pale, tumemaliza compensation ya mambo ya mashamba, sasa hiyo kazi inasonga mbele. Ni mambo ambayo imetusumbua kwa miaka 30. Kuna watu wananiuliza maswali madogo madogo. Kazi mimi nafanya kwa hii Kenya ni kazi ambayo imengojea muda mrefu, na ndio tunafanya saa hizi. Wasituharibie nafasi yetu, ama namna gani? Si ndio? Si mnajua wale jamaa ati maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, kazi hawana, hata akili. Watu bure sana bana. Sasa niwaulize, si unajua watafika hapa ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ile mpango yao kubwa wametengeneza, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu wako chini sana bana, wale watu ni mafala fala sana, ama namna gani? Watu wa maili tatu tumekubaliana, Mnasema tuendelee? Nyinyi ni watu wa tutam. Nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione watu wa tutam hapa, nione watu wa tutam. Harambee! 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 Mimi nawaambia Kenya mzima tunaelewana? Kenya mzima tumekubaliana, hatutaki chuki, hatutaki ukabila, hatutaki propaganda. Tunataka kiongozi mwenye ako na mpango na sera na maono. Hivyo ndivyo tutaendelea pamoja. Na hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, tafuteni sera mapema my friends. Tafuteni mpango mapema my friends. Tafuteni agenda mapema my friends. Bure tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema, tutawamalizia hawa jamaa. We are going to shock our competitors. This election coming, we will shock our competitors. Kwa sababu sisi tuko na mpango, wananchi wameona. Tuko na sera, wananchi wameona. Ni kweli ama si kweli? Wao wanatembea na matusi na ukabila na fitina na propaganda. Tutawanyorosha asubuhi wasikuje kulalamika.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo pale ground, na unaona kweli wananchi tu wanaendelea na shughuli zao, sio wengi ukilinganisha na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anapokelewa hapo mwanzoni. Na sasa atafanya vipi ili aweze kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya? Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki, na kama kuna eneo ambalo William Samoei Ruto atakuwa na kipindi kigumu ili kupata kura zake ni hapa Mlima Kenya. Bado William Samoei Ruto ako na imani ya kwamba atapata hizi kura za watu wa Mlima Kenya, lakini je, atatumia mbinu gani ili aweze kuzipata hizi kura? Kwa sababu nayo ground sasa hivi mambo yanazidi kubadilika kabisa. One term is unstoppable, yani imekuwa ni kama movement. Yule Rigathi Gachagua ambaye walidhani ya kwamba watammaliza kisiasa baada ya kumuondoa ofisini, ndio huyo Rigathi Gachagua ambaye amekuja kusimama kwenye nafasi ambayo inampatia William Samoei Ruto wasiwasi. Mahali ambapo Rigathi Gachagua amesimama na Mlima Kenya sasa hivi, sijui ni mbinu gani ambayo William Samoei Ruto ataitumia ili wamuondoe pale na waweze kupenya tena na kuingia Mlima Kenya. Kule upande wa Mount Kenya East huenda mambo sio mabaya sana, lakini unaona hapa kwa Mlima Kenya West, hapa kwa kina Rigathi Gachagua, hapa watazamaji wangu, tunajua hizo ni ngome kubwa za upinzani, hizo ni ngome za one term. Na hata huko huko East, watazamaji wangu, hatusemi ya kwamba Rigathi Gachagua hana support, tunajua vile hali ilivyo sasa hivi. Ukimlinganisha William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki na huyu former deputy president, unaona kabisa Mlima Kenya imeenda na Rigathi Gachagua. Asilimia kubwa, zaidi ya asilimia 70 sasa hivi wafuasi wake wako kwenye upande wa Rigathi Gachagua, wako kwenye upande wa the United Opposition. Hatujui kama mambo yatabadilika watazamaji wangu kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu unaona William Samoei Ruto ameanza kurudi tena pale ground kutamatisha promises zake, aweze kuhakikisha kwamba anarudisha imani yake kwa wananchi. Lakini kuna mambo ambayo wananchi ama watu wa Mlima Kenya hawawezi wakafuta mioyoni mwao, hawawezi wakafuta vile ambavyo Rigathi Gachagua alifanyiwa impeachment, hawawezi wakasahau wabunge wao ambao waliwasaliti kwa kuvote finance bill. So unaona watazamaji wangu, mambo sio rahisi kwa William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kuendelea kuhakikisha kwamba wanazishinda ama wanazipata hizi kura kama vile ambavyo walizipata pale mwaka wa 2022. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi. Unaona William Samoei Ruto bado amerudi na promises zaidi, nitafanya, serikali imetenga, tutatimiza ili na lile. Unaona kweli kuhusiana na ili swala la Nithi Bridge ambalo limetolewa shilingi bilioni 7 litaweza kutimizika kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ama itaanzishwa sasa hivi alafu itumike kama moja ya mbinu za kampeni za UDA pale mwaka wa 2027. Na kule Mlima Kenya, wewe mtazamaji wangu, kama unatoka huko, hebu niachie maoni yako hapo pia. Je, ground wanasemaje, ni one term ama ni two term? Niachie maoni hapo, na kabla sija na matisho na kupunja tena, ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.